Biashara wote, chakula yenye ilikuwa mubei ya chini ya 30,000 ibakilie pale. Problème ya pili ni problème ya benye biko na kimbia mwingine. Leo tunasikia bakongomani bengi kutoka Uvira banakimbia mwingine, banaenda Burundi, bengine banapanda mabato, sijui banaenda Katanga, Kalemie, Tanzania. Nchi yetu sisi Kongo ni Mungu ndo alisemaka sisi tuitwe Wakongomani, na Warundi waitwe Warundi, wa Tanzania waitwe wa Tanzania, Waamerike waitwe Waamerike, na Ulaya itwe Ulaya, Rwanda waitwe Wanyarwanda. Na kila watu biko na lugha yabo yenye Mungu alikuwa anawaumba nayo. Kama tuko kabila 400 Mkongo, tuko na lugha 400, na kukiongezeka ingine lugha tutajua hii haiko lugha ya Kongo. Nchi inavamiwa, nchi yetu inavamiwa, na wenye wanavamia nchi yetu ni mainchi za mingi benye kuwa na wivu na nchi yetu. Banavamia nchi kwa sababu ya wivu, wivu ya vitu ambavyo Mungu aliviumba akaviweka ndani ya DRC. Alafu hivyo vitu leo ndio vinatuletea maproblem.
Bama bashimame pale, bama bashimame nani? Batapanga
Hii uvamizi
nani Kordo? Kordo.
ilikuta ndani ya nchi yetu tuko na jeshi la taifa FARDC, wazalendo wakafatia nao wako. Mission ya FARDC ni kulinda mipaka ya nchi, kulinda mali ya nchi na kulinda usalama wa raia. Sasa hii vita yenye iko napitikana ndani ya Kongo ilishakuwa kama vile biashara. Leo kuko ndani ya jeshi ya FARDC muko wasaliti wenye wako wanasaliti nchi, na wasingelikuwa wasaliti kama hakuna wenye wako wanafungwa. Wengi wa généraux, wa colonel, ba major, wanajeshi wanayala mu maprison juu ya trahison. Muwazalendo nao vile vile muko ba faux wazalendo na ba vrai wazalendo. Kuko watu walikuja kushika silaha kwa malengo ya kusoutenir adui, na ndio maana munaona kuanza Nord Kivu mpaka huku adui alipata muda wa kutambuka kuanza Bunagana hadi Kamanyola, Katogota. Kule kote alikuya ni usaliti wa wazalendo wa moja na usaliti wa FARDC na wengine wafanya siasa pia na raia. Na hiyo usaliti ndio inasababisha hii magumu inaendelea. Mtu anasaliti nchi na anajulikana alisaliti nchi, bengine walishaka kuwa héros ndo wa intouchable. Tuko makabila zingine hapa zishakuwa ma intouchable. Kwa hiyo sisi ni wa vrai wazalendo, tulisimama kwa ajili ya kutetea nchi yetu. Kama kule kote kulidhibitiwa, kuanza Bunagana na mpaka Katogota, kisha tukasimama hapa kwa kusimamisha wale watu pale, hawatapitaka pale. Ule mwenye anajua kama aliasi Nord Kivu akasaliti nchi, anakuya akaanza saliti materritoires zingine mu Sud Kivu, kisha anakuya asaliti Uvira, atupilie Sema bila boga, nchi ni yetu, sheria ya nchi nasema tutetee nchi. Kila mkongomani atetee nchi, ni sheria tulipewa, na ikiwa tulisimama kutetea nchi, hatuna boga ya kutetea nchi. Ikiwa tuko na M23 Msidi Kivu, Minembwe, Mikenge, Muramvya, Kajembwe, Kageregere, baasi ba M23 benye kuwa hapo ni Batusi benye banajiita Banyamulenge. Leo kama FARDC iko napiganishwa na M23 hapa kumilima ni abo Batusi. Kama bazalendo biko napiganishiwa na M23 ni abo Batusi. Leo banaenda karibisha bandugu yabo Batusi ya Burundi, Red Tabara biko nabo pale, banakaribisha FNL biko nayo pale yulu, balisha diviser bale bautu ya Rwanda menye mnasikiaka ba FDLR baisha diviser vikundi viwili, kingine kikundi kisha kuwa kwenye biko abo wote wanajiunga na kila kikundi muhivyo vikundi vyote venye tunataja Red Tabara, FNL, abo Bandera hamwe na abo Batugwaneo, bote hakuna mwenye hayauwaka Mkongomani. Kila kikundi kilishakaua Bakongomani. Mu vikundi vyote vya bazalendo mulishaona tuko na mtusi ndani. Sababu gani ikiwa kwamba ni Bakongomani? Juu ya nini hawaonekani mu bazalendo? Hawaonekani bazalendo kwa sababu wanajua très bien biko Banyarwanda, na ndio maana wanakaribisha bandugu yabo Rwanda. Na kuikala kwabo hapa leo wanakuwa intoxiqué wapumbafu wengine wenye habana akili. Simuko mnabafata. Tuko nasikia bafuleru hapa, wengine biko nasema bakinyamui hivyo na wengine anasema na anajitangaza wazi kwa M23. Ule aliuzikana na Banyarwanda. Kuko Wabembe, kuko Wanyindu, kabila zote zingine bale benye banachanganyikiwa akili, benye biko na tamaa ya pesa, benye habajui valeur ya nchi, wauaji wanakubali kuungana na wauaji wenzao. Kwa hiyo sisi tuliwahi kukubali tangia hapo mbele kuachana na serikali ya Joseph Kabila, tukapanda mpuri, tuliacha salaire kumeza. Kwa sababu gani? Tulijuaka kama Kabila ni Mnyarwanda na anachukia Kongo. Eske leo Kabila iko muasi? Dunia tangia dunia iumbwe, tangia Mungu aumbe dunia, ndo kusikia Mkongo mwenye alikuwa rais wa nchi awe muasi, na mpaka leo iko sénateur à vie wa maisha mpaka siku atakufaka. Lakini kwa sababu yeye ni Mnyarwanda na kwa sababu tulimuonaka ni muasi, ndo maana sie tulisimamaka kupigana na yeye. Sasa kuko bazalendo wengine tulibakuta hapa mbarabara, alikuwa mwizi, alikuwa bandit, mvuta bangi, mlevi, bauaji, liko na uwa watu mu mungini mumotife za kusema ni bachawi. Leo anakuya iko mzalendo, na ni wale wale ndio biko nauzikana na adui. Juu vrai mzalendo mwenye alisimama akapigana na Kabila hawezi kuwa adui, na ndo sie hapa, na leo tunaendelea kupambana na ye na yeye, hatuna ubaguzi. Leo Batusi biko naandika kwa réseaux sociaux, oh, tunavamiwa Uvira, tunauawa Uvira, tunanyanyaswa, tunabakwa. Nani mwanaweza jiprésenter mtu? Kwanza tuangalie siki hapa kuko mtusi biko wapi? Kama ni Bakongomani, société civile, yani nyie munaongoza hapa tu, amuongozi Batusi hapa.
Tunaongoza watu yote, mzee General.
Sasa sababu gani hebu hawaonekani kuma mitingi?
Wa mataifa banabakilia uongo juu biko mguvernema ya Marekani kwenda kudanganya, sie tunanyanyaswa, sie tunanyanyaswa. Kabila gani yenye nanyanyaswa hapa? Ebo tu ndo batanyanyasiwa. Tangia tuko Uvira bazalendo depuis février mpaka hivi akuya kufa watu hapa Uvira. Kulisha kufa batusi wangapi? Aoni kama watu ni waasi tu. Kwa hiyo sisi hatukukatala Gasita kama vile mtusi, tulikatala Gasita kama vile muasi, aliasi nchi. Kama anajijua iko mwanaume Gasita, kama anajijua iko mwanaume, kesho kama Gasita anajua iko mwanaume, apige raia wetu huyu moya risasi. Bamama, bababa, batoto, vijana, musimame kesho mwende mumwambie atoke. Na akipiga raia umoya risasi, tutamwatake na kumkamata pale kwenye. Ndani ya jeshi ya FARDC bamingi banapingana na yeye. Basoda wengi ya FARDC banapingana na yeye, na sie tunajua saa yenye atafanya blague na anataka kuleta uvamizi, tunajua hakuna mkongomani mwenye ataungana naye, na ule mkongomani mwenye ataungana naye, na yeye tutamkonsidere kama adui. Bakongomani hawana vita ya wenyewe kwa wenyewe. Wakongomani hawana tatizo na majirani zao hapa, lakini majirani zetu wanatuletea matatizo. Kwa hiyo matatizo tutajigomboa sisi wenyewe, tutajigomboa sisi wenyewe. Hatutakubaliana tena na vile vya zamani vya nini. Kufa tutakufa. Tangia tuanze hii vita tulishauisha watoto wengi, lakini hatukuregea kwa sababu ya kufa, na wengine wangali watakufa, lakini tutahakikisha wetu umoya mwenye atabakia atagomboa nchi. Kwa hiyo hii ni muda ya wakongomani wote wenye kuwa FARDC, wazalendo. Hivi leo kama FARDC inataka kukorogana na wazalendo hapa ni ebo, yani mujue kama mission ya kumtumana juu tulikutaniwa hapa, kulikuwa ndani vile moto me arrive ya Gasita, vitu vinaharibika hapa leo, biko naanza kutudiviser. Kuko wazalendo leo walishaanza kula na yeye pale, kuko wazalendo walishaanza sema sie hatuna problème na Gasita, hatuna problème na FARDC. Eske wazalendo kuko na problème na FARDC? Lakini juu ya siasa yao mbaya wanaanza chonganisha watu. Hapana ule weye acha hivi, ule ni mtu wa serikali. Nani mwenye haiko wa serikali? Sie wote tuko watu ya serikali. Kwa hiyo ndugu zangu, tunasema mengi na ni ya lazima kwa mwenye anasikia. Tutakufa tu, yaani niseme nitakufa, nisiseme nitakufa, lakini mbele mie nikufe itakuwa hatari. Kwa kumalizia ni kusema ya kwamba nchi yetu muda unafika wa ukombozi, muda wa ukombozi unafika, muda wa ukombozi unafika. Vikosi vilishapanda kumilima, vinataka anza maopération. Na sisi hii masiku yote mlikuwa mnaniona na vala Mwache kukimbia. Et d'ailleurs mwenyewe wenye muko mnakimbia, mnakimbilia ku watu wenye biko na tuvamia. Pourquoi mukimbilie ku watu wenye biko na tuvamia? Eske saa batarudia, abatarudia na adui bale batu, lakini batu waache kukimbia, tubakie hapa. Hakuna adui mwenye atafikaka hapa, na yeyote mwenye anajificha manyumba hapa aseme siku moja atapigaka risasi, awe wa kwanza kujitangaza mie ni M23 hapa na apige risasi. Kisha tunamwambia mwikale manyumba, mulamuke asubuhi muone venye vitapitikana hapa.